Yetu ya leo ni ya Paulo na Sila. Paulo na Sila walikuwa wakitembea sehemu mbalimbali, walienda na kueneza Injili huko. Walipofika upande wa Filipi huko Kasarani, ambako walipatana na mwanamke aliyekuwa na pepo wa uaguzi, ambaye mabwana zake walikuwa wakipata pesa nyingi kutoka kwa binti huyo. Pauloste na Sila waliombea yule binti, akatokwa na mapepo ambazo zilikuwa zimemshika. Bwanake yule binti alipoona Paulo na Sila wanamuombea na kutoa pepo mbaya kwa bibi yake, alikasirika sana, kwa maana alikuwa anapata pesa kutoka kwa kazi yule binti alikuwa anafanya. Basi aliwapeleka kwa askari akawashtaki, kwa kuwa walikuwa wanatangaza Injili ya Yesu ambayo ilikuwa geni kwao, na pia walikuwa wanatoa pepo kwa watu.
Bwana ni wa uzima wa milele.
Yesu ni Bwana ni wa uzima wa milele.
Bwana ni wa uzima. Yesu ni Bwana ni wa uzima wa milele. Yesu ni Bwana ni
Yesu ni Bwana ni wa uzima wa milele.
Paulo na Sila walipofungiwa gerezani Stenje, ukipenda Kabete Police Station, walimsifu Yesu na kuomba kwa sana.
Chika na chika na chika na chika.
Shuka fungua, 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 shuka fungua.
Sira, ni kama imekataa.
Ndio.
Si mlango bado imefungika.
Hapana. Roho ameniambia tuombe masaa ingine moja.
Hapana, hapana, mimi nimechoka kuomba. Tuwezi endelea kuomba na zimekataa kufunguka.
Pia mimi nimechoka.
Nini? Sasa tufanye nini? Niko na idea. Si tupake venye tunahepa, tupake venye tunapotea.
Tutoroke. Juu pia Bwana atatufunika na damu yake.
Tutoroke. Yes.
Hawatatuona.
Si ndio hawatatuona.
Tutapita katikati yao na hawatatuona.
Hawatatuona. Hizi mlango zimekataa. Sira. Amelala. Amelala.
Amelala.
Amelala.
Amelala. Chukua ufunguo.
Sira, kitambaa.
Hapana, masaa ni baya.
Atakuja fuo.
Asifiwe.
Asifiwe.
Na hapo hapo Mungu akawapa ujuzi na milango ikafunguka.